Okay.
Bana, kwenye usiku wa Tanzania Creators Awards kwenye red carpet hapa tunakutana na comedians maarufu na tajiri kwa sasa au vipi bwana Ndaro? Mambo vipi mzee wangu?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa bwana, kwenye usiku huu kufika kwako kwenye usiku huu mkubwa kabisa wa tuzo hizi kwa mara ya kwanza, what does it mean ama inamaanisha nini kwa upande wako?
Cha kwanza ni kuheshimu kitu kilichopo, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuanzisha tuzo za vitu vingine, yani vitu vingine kabisa, ila kuweka usiku wa Tanzania Comment nini Content Creator Awards, ndio ni kwamba wameheshimu kitu ambacho kinafanyika, na sisi ndio watu ambao tunafanya hicho kitu. Kwa hiyo tuna haki ya kudhamini na tufike, haijalishi kwa mmoja utapata tuzo au utapata hela, kikubwa umefika, anazungumza ni kubeza vitu. Unajua sisi ndio, yaani sio mimi, wapo baadhi ambao ni waanzilishi ambao walianza kunufaika na content creation, lakini watu wengi hawakuamini kama kuna uwezekano huo. Sisi ambao tuliamini, sisi tukaanza kufanya hivyo vitu mpaka sasa hivi vitu vinatulipa. Lakini mpaka sasa hivi kwa mzazi au mtu yoyote ukimwambia kwamba content creation inaweza kukuingizia kiasi fulani labda kwa mwezi, unaweza kupata kiasi kikubwa, anaona ni kama unamuigizia, yani bado unamletea maigizo, kitu ambacho ni uhalisia. Kwa hiyo niseme tu changamoto kubwa ni watu kuchukulia vitu poa. Yaani kuna muda mtu anatoka nje kuongea positive kwa ajili ya kuinspire watu wajaribu kujiajiri huku pia. Mtu anaona atutambia ngoja aume, unajua vitu mambo yanakuwa maneno mengi sana. Kwa hiyo niseme tu changamoto ni nyingi kwa sababu wanajitakia Watanzania wenyewe. Ukimwambia kitu anabeza. Kitu ambacho
Yeah, okay.
Ndaro, mimi nakumbuka,
Ngoja swali kidogo. Nilikuwa nataka nimalize nitakuelewa.
ni akili. Nikianza sasa ningepataje upepo kirahisi hivi? Mimi naelewa gharama zile gari, najua ni grade yako, najua gharama zake, najua. Mimi nilikuwa na enjoy tu. Kwa hiyo nikamwona, ndio maana mimi nikakaa kimya. Akawa anaendelea tu, ndio maana nikaona kana mkomentia na check.
lakini kwa namna nyingine watu wamesema kama umempeleka mjini bingwa hivi.
Yeah, of course, kawaida.
Kibiashara kama ni hasara kwa upande wako, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba ukifanya kazi na Ndaro mpaka kupeleka mjini lazima muingie mkataba. Hii kama ilikuwa competition ambayo imempeleka mtu bure, haijakuumiza?
Haiwezi kuwa sala bwana. Sometimes vitu vingine mna win-win situation tunajua. Yeah, aende labda huwezi jua na mimi tutakutana wapi tena hivyo tu yani. Alafu vitu vingine bana, kwenda mtu mjini sio kwamba anapanga mtu. Yaani Mungu ndo amepanga tu labda mshikaji apate tu hivyo. Ndio maana mimi nilikuwa hata mimi sometimes sio fee kwamba eti kwamba nampa ya time. Nilikuwa tu niko weird kwamba lolote litokealo fresh.
Okay.
Ndio.
By first time ilionekana kama umepanic hivi, hata kwenye comment watu walikuwa wanasema Ndaro, mbona kama umepanic hivi, yani kama jamaa alikuwa anachukulia poa hivi, yani umevuta mpunga mrefu alafu
Yaani kwamba kama aliumia kweli kwamba watu wakaanza kuamini kwamba ile gari milioni.
Yeah, of course walianza kuniboa kwa sababu mimi najua gharama nizo. Yaani unajua ile kwamba wewe unajitoa kwamba kuna liki na nataka ninunue yangu gari fulani hivi kuanzia milioni 50 kwenda juu. Nimetoa milioni 55 nimenunua gari. Alafu anatokea mjinga mmoja anasema hizo gari milioni 29, nikamwambia niletee mbili.
Hivi kuna watu wengine wanapishana bado wanaamini kwamba gari yako hujanunua milioni 55.
Hamna, walikuja kamili kwa sababu walikujitokeza kuuza magari kibao. Mfano hata nilikutana na nani? Nilikutana na Mashalavu. Mashalavu alikuwa na Juma Lokole. Walikuwa washaandaa kipindi chao kwenye kipindi chao na Rushaga siku kwenye mwezi gani? Washaandaa.
Je, wewe ni mfanyabiashara? Kama jibu ni ndio, basi habari njema ni hii. Unahitaji biashara yako ionekane na maelfu ya watu kila siku? Na je, unahitaji njia rahisi ya kuongeza wateja kwa haraka? Bongo Source tupo kwa ajili yako. Tunakupa nafasi ya kipekee ya kutangaza biashara yako na bidhaa nyingine mbalimbali kwenye mitandao yetu ya kijamii yenye wafuasi wengi na ushawishi mkubwa mtandaoni. Kupitia Bongo Source, fikia wateja wengi mtandaoni. Tangaza nasi kwa bei nafuu na matokeo utayaona kwa haraka. Wewe mfanyabiashara, pata nafasi ya kuonekana na kufahamika zaidi na biashara yako kukua na kupata wateja wengi mtandaoni. Jiunge na familia ya Bongo Source leo na uongeze wateja wengi kwenye biashara yako. Wasiliana nasi kwa namba ya simu 0747 69 20 64, barua pepe alphatzben@gmail.com. Bongo Source, sisi ndio wakombozi wa biashara yako. Karibu tukuhudumie na tukuongezee wateja rukuki.